Tayib, anasema almuallif waffaqa Allah ta'ala, wa idha dakhalat al-ashru, na likishaingia 10 la mwanzo la mwezi wa Dhulhijja. Wa idha dakhalat al-ashru, na litakapoingia 10 la mwanzo la mwezi wa Dhulhijja, haruma, pamekuwa ni haramu, imekuwa ni haramu ala man arada an yudhhiya, juu ya yule anayetaka kuchinja, akhdhu shay'in, kuchukua chochote kile, min sha'rihi, kutokana na nywele zake, au adfarihi, au kucha zake, au basharatihi, au ngozi yake, hatta yadhbaha udhiyatahu, mpaka atakapochinja kichinjwa chake. Muallif atuambia wa idha dakhalat al-ashru, na litakapoingia 10 la mwanzo la mwezi wa Dhulhijja, kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 10, likaingia lile 10 la mwanzo, haruma ala man arada an yudhahi, ni haramu kwa yule anayetaka kuchinja, akhdhu shay'in, kuchukua chochote kile, min sha'rihi, kutokana na nywele zake. Maana yake haifai kunyoa, hata kikani kunyoa nywele zake, wa adfarihi, na kucha zake. Maana yake ikiingia tarehe 1, kwa yule ambaye ameweka nia ya kuchinja ni haramu kukata kucha zake. Wa basharatihi, na ngozi yake, na ngozi yake, kwa chochote kile. Maana yake asiondoshe chochote katika ngozi yake. Maana yake usikate sehemu yoyote katika ngozi yako. Mfano, inatokea mtu anakuwa na ngozi alafu na sehemu fulani ya ngozi yake imekauka, akataka fanya ikate, au kuna kovu akafanya akalibandua. Hiyo ndio maana asichukue chochote katika ngozi yake. Tayib, hatta yadhbaha udhiyatahu, mpaka atakapochinja kichinjwa chake, mnyama wake. Lihadithi Ummi Salamata, kwa hadithi iliyosimuliwa na Ummu Salama radhiyallahu ta'ala anha, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala, Mtume wa Allah amesema, idha dakhalat al-ashru, litakapoingia 10 la mwanzo la mwezi wa Dhulhijja, wa arada ahadukum, na akataka mmoja wenu katika nyinyi, an yudhahi, kuchinja, fala yamassa min sha'rihi, asiguse kutokana na nywele zake, wa basharihi, na ngozi yake, shay'a, kwa chochote kile. Maana yake asinyoe nywele zake wala asikate ngozi yake. Kharajahu Muslim. Wa fi riwayatin ukhra li Muslimin, na katika riwaya nyingine Imam Muslim, Mtume asema idha raaitum hilala dhil hijja, mtakapouona mwezi mwandamo wa Dhulhijja, mwezi umeandama ule mwezi wa Dhulhijja mmeuona tayari, wa arada ahadukum, na akataka mmoja wenu katika nyinyi, an yudhahi, kuchinja, falyumsik an sha'rihi, na ajizuilie na nywele zake, wa adfarihi, na kucha zake. Maana yake asinyoe nywele zake, asinyoe nywele zake, wala asikate kucha zake, wala asikate kucha zake. Wa hadha an-nahyu, na katazo hili, La kukata kucha na kunyoa nywele na katazo la kukata sehemu yoyote ya ngozi yako, mukhtassun bi sahibil udhiyah, linahusishwa, ni lenye kuhusishwa. Mukhtassun ni lenye kuhusishwa, bi sahibil udhiyah, na yule mwenye kichinjwa, na yule mwenye mnyama aliyemnunua mnyama. Amma almudhahi anhum, ama yule anayetaka kuwachinjia. Na amma almudhaha anhum, ama wale wanaochinjiwa. Amma almudhaha anhum, ama wale wanaochinjiwa, min azauja, kutokana na mkeo, kutokana na mwanamke, wal aulad, na watoto. Tushasoma kule nyuma kwamba udhuhia katika nyumba anakuwa huyu mmoja, mnyama kumchinja kama ni mbuzi anakuwa mmoja. Ukimchinja wewe baba mwenye nyumba, basi ujira wake anapata mkeo na watoto wako. Wazi, tumesoma haya kule nyuma. Kwa hiyo hawa wake zako na watoto wako, wao hawaambiwi, haiwahusu hukumu hii ya kuacha kukata nywele na kukata nini kucha, inakuhusu wewe tu mwenye kichinjwa hicho. Fala yaummuhum an-nahy, wao hawaingizwi katika hili katazo, halienei hili katazo kwao wao. Lianna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu mtume alayhi wassalam dhakara al-mudhahi, amemtaja mchinjaji, walam yadhkuru al-mudhaha anhum, na wala hajamtaja anayechinjiwa kwa niaba ya anayechinjiwa. Waman akhadha shay'an min sha'rihi, na yeyote ambaye atathubutu kuchukua chochote kutokana na nywele zake au adhfarihi au kucha zake, fil ashri, ndani ya ile masiku 10, mutaammidan, hali ya kukusudia na kufanya makusudi katika hilo, min ghairi udhrin, akafanya pasina udhuru wowote ule. Sababu inaweza kutokea udhuru, umepata ajali, umeumia, sawa, kichwani, kalazimika kwamba matibabu ili yafanyike lazima ufanye ukate nywele, alisi kadhalika. Tayib, au katika ngozi umepata nini, kalazimika pakatwe na mfano wa hayo, huo ni udhuru. Yeye akafanya bila udhuru huo, sawa. Wa huwa yuridu an yudahi, hali ya kuwa anataka kuchinja, fa inna dhalika la yamna'uhu min al-udhiyah, hilo halitamzuia kufanyaje kuchinja, halitamzuia kuchinja. Wala kafarata alayhi, wala hataki kutoa kafara yoyote ile. Lakini alayhi taubatu ila Allah, ni juu yake kufanya tauba, kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala juu ya jambo hilo la maasiya alilolifanya la kumuasi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Naam, tunaishia hapo. Mwenye mushkila.
Watu wanaochinjiwa kuna wao mwenye
Naam,
sisi kwa ambao walichangana saba je, wakiainishwa kile ambao ni mchinjaji au wengine wanaruhusiwa kule?
hawaruhusiwi wote, hawaruhusiwi. Kama wamechanga saba, swali zuri sana, wameshirikiana watu saba kununua ng'ombe au ngamia, hukumu hii inawaenea wale saba wote, hawataruhusiwa kukata nywele wala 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 wala, kwa sababu kila mmoja anatekeleza ibada kwa nafsi yake, anatekeleza ibada kwa nafsi yake yeye kama yeye. Hatusemi kwamba wa saba basi anayechinja ni huyu tu basi. Hapana, wote mnachinja, wote mnachinja. Na muradi wa kuchinja hapa sio mpaka uchukue kisu fanyaje umkate yule mnyama, la, ile nia ya kuchinja ambayo umeiweka kwamba wewe umeandaa pesa zako kwa ajili ya kununua mnyama. Kwa hiyo ikiingia tarehe 1, chunga kutofanya hayo mambo. Wazi? Tayib. Wafaqa Allahu aljami'. Naam.
Kwa nyama hizi za mbuzi, naniwa nao wanaweza kuwasili katika kijiji mfano wake.
Asiwe na nini? Asiwe na pembe. Yaani amezaliwa hana pembe. Kama hajaathirika la basi, kwa sababu mwingine ukifanya hivyo unamwathiri. Kama hajaathirika la basi, hakuna ubaya kama hajaathirika. Nizungumzia hapa ni yule ambaye alikuwa na pembe afu zikavutika, kwa hiyo imekuwa aibu tayari kwa wallahi. Inafaa kumnunua mbuzi aliye alikuwa aliyokupandikizwa wale? Naam, ya la basi, sababu wale wanakuwa na nyama nyingi zaidi, na hata katika bei wale wanauzwa ghali zaidi, alaysa kadhalik? Tayib,